Wale walisema enda kumtafuta mlinzi kule, sisi tunashangaa tutaendelea na kazi huku. Mara tukasikia king'ola kule mwambani, wana tabia wale walinzi wa kule. Wale walinzi wa kule kuna sehemu wanaenda kubonyeza, kuna ving'ola kama ving'ola vya viwandani. Kile king'ola kikipiga kelele, na yule kule naye anapiga cha kwake, na yule kule naye anapiga. Tukasikia king'ola kimelia, oh, mama mama yangu balaa limeanza. Tujakaa sasa, tukasikia mlio wa risasi juu, tukakurupuka, tukatoka. Kutoka tukasikia risasi nyingine, tukasikia risasi nyingine. Unaona bwana. Sasa mimi wakati natoka nakuja hivi mbio, kuna mbwa katika wale mbwa wale wawili, kuna mbwa kanitokea mbele kama ananiunganisha mimi. Mara nikashangaa risasi imelia, ule mbwa karuka. Unaona bwana, mimi sikutaka kujua mpigwa risasi na nani. Sasa nani fence hizi za waya zilivyokuwa za kipumbavu hizi, taa ikiwa inawaka pale mlipofanya tobo pale, yaani ukiwa nje kwenye giza ile tobo ndio unaliona, lakini ukiwa ndani kwenye taa kwenye mwanga lile tobo pale haulioni. Tukaanza kulitafuta lile tobo ili tutoke pale. Oh bana, unaenda huku unarudi unarudi, vingola vinalia tu mpaka kufanikiwa kuja kutoka kwenye ile tobo. Tukaongozana sasa, tunakimbia msururu, vingola vinalia tu, kitu na mamizigo tumebeba, sijui mavyalani yale ya kudali hizi sijui nini nini kama yote, hatuna gari hatuna nini, yani wizi fulani wa kipumbavu tuko tunafanya. Unaona bwana, kweli nikimbia hata kule mwambani mimi sikujui vizuri, katika kuachana achana si mapolini bado kulikuwa kujajengeka kiivo. Unaona bwana, kwa hiyo kukimbia kimbia tukawa tumeachana achana. Mimi nikashangaa ghafla, nikatumbukia kwenye shimo. Nimetumbukia na mavitu nilikuwa nimebeba, nimetumbukia na huko. Nifika chini kule nikiangalia shimo juu hivi, yaani imenipita mimi kama mara tatu urefu. Afu mvua kipindi zilikuwa zimenyesha. Kwa kile nikijaribu, afu mwambani kule kuna udongo mwekundu. Kila nikijaribu kupanda hivi, afu sitaki kuacha kitu, nataka vitu nitoke navyo. Siwezi, narudi tena mwema. Nikagundua njia fulani, nikawa napiga makelele afu nawasha tochi juu hivi. Nawasha tochi, kuna ishara tulikuwa tunapeanaga kule tukitembeaga kule usiku. Kwa hiyo tochi naiwasha labda mara tatu ile chwa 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 chwa, afu naita. Ah bwana. Kimya kimya kimya, mara akasema oya yuko huko, atakuwa yuko huko, mara atakuwa yuko huko, nasikiza sauti za washikaji. Kweli nikawasha tena, kweli washikaji kuja pale. Kulicheki kweli kabidi fanyika, nikatiliwa mti nikashika nikapanda nao. Sasa bwana, mavitu yale yakavutwa, pandisha juu tukaondoka. Sasa sababu kule tulileta tamaa, tulitumia muda mrefu kutoka mwambani mpaka kuja kukuta mji huku mabovu kwa Kaeza huku, hiyo mabovu mbali kidogo, na bado kulikuwa kujajengwa kote, yani kuwe na nyumba kutoka kwa Kaeza hadi mwambani kulikuwa bado kuna polikati kubwa tule, yani urefu mkubwa tu. Kwa hiyo tukakubaliana bwana, ule mzigo tuufiche wapi? Mizigo yote tufiche polini. Kama wewe ulibeba sijui cherehani, kama ulibeba friji, kama ulibeba TV, vyote tunaweka polini. Tuje mjini na vilivyobebeka tu mikononi. Alafu baada ya hapo tukachukue gari ndio turudie ule mzigo. Sawa sawa. Kule town kule wale jamaa wale wasweka wale wanatajiri wanamuuziaga mzigo na sisi tunatajiri yetu. Lakini matajiri wote wanajuana na sisi wote tunawajua. Okay. Sisi tumekuja hadi town. Kwa town vile vitu vyetu, kwa sababu sisi tulikuwa wateja, wale wenzetu wale wasweka sio wavutaji unga. Sisi tumeenda kufuata unga kwanza. Maana kuvuta, maana kufanyaje, maana kuchukua gari. Matajiri kufika kule polini mzigo haupo. Mzigo haupo, tukarudi na gari hadi Sweka kule. Sweka tunafika tunakuta washikaji. Ushaoga nini? Bwana vipi, mbona mzigo kule polini tumeenda haupo? Si wenyewe ndio tulikuwa tunataka twende sasa hivi. Kwa hiyo bwana mzigo haupo. Akachukua nani?
Tukaanza kubishana bishana, bado kubishana bishana, poa, haina noma. Da, tukaanza kama malumbano malumbano pale. Mwisho wa siku mimi nikamwambia washikaji, sikilizeni. Hivyo vitu tumeenda kuiba ujue, alafu tunaendelea tena makelele sasa kwa mbele wala nyuma hapa. Mwisho wa siku kuna walinzi wanalinda kule, wanakaa huku. Hapa tutakuja kujitafutia mabalaa kama vipi? Tutajua tu mzigo nani kachukua, tuachane nayo ya mambo. Sisi wa tauni tukaondoka tukawaacha wale. Mimi nikamwambia washikaji, sikilizeni, twendeni kwa ule mshikaji kule. Kuna mshikaji mmoja kule ambaye tunamuuziaga mzigo. Twendeni tukamuulize, kwa sababu matajiri ni wawili tu. Twendeni tukamuulize. Tukamfuata yule. Kumfuata yule bwana, vipi? Tumemkuta. Kwanza alipotuona tu kama kastuka. Sasa mimi nikawa namletea michongo ya kipolisi. Watu tunamuoji, mimi nikawa namwangalia kwenye macho. Bwana, wewe washikaji wale umeenda umechukua nao mzigo kule. Ule mzigo mmelewa na bei gani? Maana nilimwambia mimi niacheni nimhoji mimi. Sababu nyinyi anawajua jua, mimi anijui vizuri yule jamaa ananiona tu mimi mgeni. Oya vipi? Mzigo ule umechukua mmelewana nao bei gani? Wewe mzigo gani? Nikamtia panga kwanza. Oh bwana vipi mbona unaita? Nikamwambia oya babu. Kule unajua sisi tumeua walinzi wangapi? Eh? Oh bwana, mimi mzigo nimelewana nao pale milioni 3. Au si bwana, milioni 3 umwagia bei gani? Sijajua gia hela hatugea hela. Ule mzigo tumeiba wote. Ule mzigo tumeiba wote. Tupe hela. Upo. Sasa mimi nitatoaje hela wale kama? Yaani ningempasua kichwa naona, nilimletea panga mshikaji akakunishika. Akabidi jamaa atoe ile hela. Ibakia kama 300,000 hivi. Katika ile milioni 3 walioelewana na wale jamaa. Ibaki kama 300,000. 300,000 ile sisi tukachukua ile milioni 2,700,000. Sisi tuko ngapi? Tupo watu 6. Tukachukua ile hela. Chukua ile hela, sisi tukatembea. Wale washikaji, tusubirini na ile nyingine ile ikitoka, yani hela tugawane, lakini tupige hesabu na ile iliyobaki. Kwa si watu wote tulokwenda. Washikaji wa tauni wale wakasemaje? Ah, wale hawamo. Wale walitaka kutudhulumu, tunawadhulumu wao. Kwa hiyo ile tugawane tu. Kwa hiyo bwana wengi wape, mwisho wa siku ile ikagaiwa. Wale mabwana hata 100. Na ile 300,000 kule iliyokuwa biti kwamba isitoke mpaka tukaichukue si wenyewe. Na jamaa nilipomtia discipline ikakubalika kwamba pale nilipomchana pale atatumia yeye 50,000 kwenda kujitibia, kwa hiyo itabaki 250,000. Kwa hiyo kwenye mgao nitakatwa mimi. Poa. Tumefanya mambo yetu, jioni imefika. Kule Sweka kule wale washikaji zangu wana mademu zao wengine kule. Tumeenda sasa. Kumbe wale washikaji baadaye wameoga, wamekuja huku town, wamemfuata yule jamaa, kumfuata wameambiwa jamaa kaenda hospitali. Baadaye kurudi yule jamaa ambaye bwana wamekuja wale watu wamenikata panga hapa mkononi, hela wamechukua yote nimewapa. Ule mzigo ni wa kwao, wamenitajia kila kitu. Na mimi nimeamini kwa sababu kila kitu wamekitaja, na wakati mimi nilipovileta hawakuwepo. Mmeenda kuiba wote, nyinyi mmewaletea tamaa. Kwa hiyo wamechukua, mimi singekubali nitolewe roho upo. Na baadhi ya mzigo ulikuwa bado kwa humu munda.
Jeshi alikuwa upande wao uwe.
Jeshi kwa upande wao. Jeshi kwa upande wao. Umeona bwana. Kweli. Kwanza siku ile tuliporudi pale, yule mwanajeshi alikimbilia, yule mwanajeshi alikuwa ni muoga. Yeye kwenye kukimbia tukaonana naye. Mpaka tunaenda kuweka mzigo polini, yule mwanajeshi hatujaonana naye. Tumekuja kuonana naye tayari tushafika Sweka huko. Sijui alikimbilia wapi na ile bunduki alienda kuta. Yeye anadai alikimbilia kwenye maji huko. Akakuta maji mengi, sijui kaogelea ogelea huko, bunduki acha huko kila kitu. Yaani ni muoga, ni mwanajeshi lakini ni muoga. Akili alikuwa upande wao. Basi tumeenda sasa kule usiku. Bwana bwana bwana. Bonge la tafulani. Wale jamaa wametufuata. Kuna nyumba ambayo fulani tulikuwa tunapenda kukaa hapo, wakatufuata pale. Kwanza yule mshikaji yule ambaye mimi nilimdhulumu, nikamwambia bahati nasibu, alikuwa na demu wake, alikuwa na mke wake kabisa wa ndoa. Yule mke wake yeye alikuwa anaamini yule mke wake mimi natembea naye, lakini mimi nilikuwa sitembei naye. Mke wake alikuwa mwenyewe tu ananipenda. Yaani mke wake asha ni hadi kuniambia mimi nifanye naye mapenzi, kwa sababu basha yake alitembea na demu mwingine, kwa yule mwanamke akataka kulipa kwangu mimi, mimi nikamwambia no, staili hiyo.
Sitaki, sifanye biashara hizo. Kwa hiyo mwisho wa siku pale kaja kuwa complain wale jamaa, kupigana sasa wao na sisi, kutoleana mapanga nini. Kwanza mali zenyewe za wizi. Yule ndugu yangu sasa yule ambaye alisababisha mimi nikakimbiwa kule darajani kule, ana sauti kubwa huyo. Kwanza wale wenyewe tumeiba, walinzi wenyewe tumewakata mapanga. Nikasema sana maneno ya ajabu. Alafu kumbe sio mbali na pale kuna yule mlinzi mmoja ambaye tulimsulubu kule. Alipelekwa hospitali Bombo, kumbe anakaa mitaa ile ile. Umeona? Kwa hiyo si pale kambi kule Sweka ikafa. Tukarudi mjini. Baadaye tumefuata hela yetu kule, tukapewa hela yetu siku ya pili. Unaona bwana, 250,000 ile. Gawana ujamaa na wale ukaisha. Basi sisi tukaendelea na hapo. Timu yetu sisi huku nayo ikakatika, tulikuwa watu sita, ikakatika, tukabaki tukarudi tukawa wanne vile vile. Tukarudi tukawa wanne vile vile. Lakini katika wanne wao yule mtoto wa Kiarabu yule ambaye aliongezeka na mwenzie wa Kinyakyusa, yule wa Kiarabu alibaki, kwetu huko alitoka mmoja na yule wa Kinyakyusa, kwa hiyo tukabaki wanne. Sasa siku hiyo tulienda Sale mchana kulala. Yaani tulienda alfajiri kutoka kuiba tukaenda kulala Sale. Sale kule mimi nikawacha wenzangu, mimi ndio ni wakati na mimi nilipata mwanamke, nikaja kulala kwa yule mwanamke wangu nani eneo moja panaitwa Mabovu. Pale pale tulipoleteana kompeni na yule jamaa, mimi nikaja kulala pale kimya kimya usiku. Yaani nini alfajiri ile. Nilala kwa yule mwanamke wangu yule alikuwa mama yake watu wa dini sana na bibi yake watu wa dini sana, Waislamu kupitiliza. Kwa hiyo na yule mke wangu naye kasoma. Kwa hiyo mimi nikiingia mle ndani mle stoki. Sababu mjomba wake naye anakujaga pale. Kwa hiyo nashinda mle mle chumbani kwake. Mnaitoa kopo la mkojo nini? Sio kwa sababu mtu unajua unavuta unga mara chache sana kwenda haja kubwa, mara chache mno. Yaani ukienda kama ni asubuhi ujue imetoka. Umeona? Kwa hiyo nakojua mule unga wangu nao navuta mule, akipika chakula nini ananiletea mle na umo. Sasa imefika saa 11:30 hivi jioni. Saa 11:30 12 akaja yule mtoto wa shangazi yangu yule. Akaja mpaka pale, akaja na baiskeli. Mbishi huyo mrefu, afu kwenda juu na umbo nini, afu amuogopi mtu. Akaja. Bwana vipi, yupo nani? Somo, maana jina lake na langu lilikuwa sawa. Si babu zetu walikuwa mapacha, kwa hiyo majina yao yalifanana, kwa hiyo wakatugia majina kama ya kina babu, kwa hiyo ilikuwa na mimi na yeye majina yetu yanafanana. Yupo jamaa? Kaambiwa yupo. Moja kwa moja. Bwana vipi? Ah. Bwana twenzetu town saizi, sababu kesho, ananiambia kesho sikukuu sijui kitu kama hicho. Twenzetu town. Nikamwambiaje? Ah bwana mimi bado nipo wewe nenda. Akaondoka, akaniacha. Mimi nimekaa pale mpaka saa 2. Nafika town barabara 19. 19. Nafika town siwaoni. Nikamkuta yule mtu wa Kiarabu yule, nikamkuta pale. No, yule mtu wa Kinyakyusa nikamkuta. Bwana vipi? Alikuwa anaitwa Mwakipesile Edwin. Bwana vipi mwanangu? Mama gani fresh? Hao jamaa ambia jamaa sijawaona. Da, hata dakika 10 nyingi hao wameibuka. Wako na mabaiskeli wanaendesha. Fika pale wametupa mabaiskeli, wana maburungutu ya hela wakayapiga mezani pale. Babake, nyewe mnapenda kulala, sisi tushaenda kwa tushaharibu, tunachukua hela nini? Basi ikabidi sisi tukawa wanyonge pale, hatuna kitu. Sio wao wakatunulia unga nini, alafu tulikuwa na issue tuende Chumbageni kule. Kuna godown moja walikuwa finye mtu kule tupige kwenye ile godown. Sasa wale kufile ushapata hela, ile issue haikufanyika. Kwa hiyo kufanyika ikabidi turudi. Au sio bwana? Baada kutafuta hivyo fika usiku ule bwana, tuweze seka tukalale. Tufika ile mitaa pale kwa demu wangu, mimi kama siendi kulala huko. Mimi naingia kwa demu wangu naenda kulala. Poa, haina noma. Nikaingia kwa demu wangu pale, Vile nilivyokuwa navyo vingine mwachia nani mwanamke wangu yule pale, kamstua akanigia, nikachukua baiskeli nikaenda kanunua unga nikarudi. Sasa yule mtoto wake yule mtu wa Kiarabu anavuta sana unga. Siku ya kwanza, siku ya pili hela yao imeisha wale. Yule mtu wa Kiarabu yule akanikuta mimi tauni niko peke yangu kama saa 2. Akaniambia, "Oya, sikiliza, kuna nyumba moja pale mitaa ya Madina. Twenzetu tulikuwa tukaifanyie ile nyumba pale." Kweli kweli. Tukajipanga mimi na yeye, tukapata na mtoto mmoja marehemu kwa nani yule? Tigine Ombopa. Fupi hivi. Huyo jamaa alikuwa kaza kuiba polisi tu. Kwenye kota za polisi yeye ndo anaiba.
Huyo Mwarabu.
Huyo Tigine Ombopa. Huyo ni mwizi lakini yeye anaiba kwenye kambi za polisi tu. Yeye ndio wizi wake. Yeye anawaibia polisi huyo jamaa. Lo lo lo. Anakuambia hawa wanatupeka jela, mimi ndo nawaibia. Mimi simuibii raia. Mimi na hawa hawa. Kwa hiyo kesi zake zote anaiba humo. Kweli bwana, tukamchukua na yule tukaenda naye. Ti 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 tukanyaga. Ile nyumba tuenda kuiba. Sisi tumeingilia kwa uani. Unaona bwana. Tumeingilia kwa uani. Tulipofika ndani tukatembea kwenye corridor. Tembea kwenye corridor. Tukaenda sitting room. Tukachukua ma TV nini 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 vitu vyote. Mara vya kwanza ilikuwa TV. Ndicho miaka hiyo ya TV ilikuwa ndo za mwanzo mwanzo, lazima uibe hizo TV 94 90 ngapi huko, ma TV ndio ilikuwa yenyewe lazima uibe. Tukachukua TV nini nini. Sasa yule mimi nikachungulia kwenye dirisha kwa mbele, nachungulia hivi. Ah, kumbe yule mlinzi kwa mbele sasa kuna barabara afu ndio ile nyumba. Kwa yule mlinzi yeye ana pale barazani pale, akishaingia anafunga ule mlango wa chuma afu analala kwenye nyumba za Tanga wanatengenezaga makochi ya simenti barazani. Kwa hiyo amelala kwenye ile kochi la mishale yake. Kumbe mlinzi amelala hapa. Okay. Sisi tukatoka na vitu vyetu kule vyote. Tukaja zetu hadi Madina. Madina vitu tumeviweka nyuma makaburini, makaburi ya Msambweni. Tukaenda Madina tukachukua taxi. Kwa taxi tukachukua vitu vyetu vyote tukapeleka kwa tajiri kule. Nakumbuka tulichukua nani TV ilikuwa Sony na deki lake ilikuwa, deki nayo ilikuwa Sony. Tukachukua na muziki Kenwood. Kenwood, tukachukua na muziki Kenwood. Jamaa alikuwa kajipanga tulompiga. Tukapeleka. Kwa hiyo haraka haraka pale kwenye hela kwa kama na 800,000 au 700,000 hivi kwa vitu vyote vile tulivyouza. Kwa hiyo usiku ule tukachukua laki kama 6 tukaziacha pale. Bwana huyu 300,000 yake atakuja kuchukua na muda. Sasa tumeenda kwa Pusha kwenda kuchukua unga. Yule ndugu yangu yule na rafiki yake wameenda na kule kwa Pusha kwenda kukopa, hawana hela. Tukakula kaambiwa, ah, mbona wenzenu wana hela wale? Nani? Si yule ndugu yako na yule mtu wa Kiarabu yule. Wana hela wamekuja wamechukua maunga kibao hapa. Acha bwana, kweli haina noma. Basi wakachukua unga waliopewa waliokopeshwa wakaondoka. Wameenda huko wamevuta au kuwatosha. Sisi tumeenda, mimi nimeuliza kwa demu wangu. Nimelala. Hiyo sasa nakumbuka ni tarehe 11 inaamkia tarehe 12 siku ya sikukuu ya Mapinduzi. Ya Mapinduzi. Tauni pale kuna watu kama wanne washapigwa risasi. Wezi. Kama wanne washapigwa risasi. Kuna mkuu wa polisi mpya alikuja pale, kwa hiyo akawa na sheria hizo. Mwizi risasi. Kwa nani yule? Alfred Tibaigana. Yes. Alfred Tibaigana alikuwa mkuu wa polisi Tanga. Yeye ndio alikuwa na staili hizo. Kwa hiyo kuna watu kama wanne hivi walikuwa washapigwa risasi. Alafu kuna watu wanaotafutwa, mmoja wapo mimi. Ila mimi hawanijui. Yaani mpaka mtu awaambie ndio huyu, kwa sababu kwa muonekano huwezi kunifananisha na hao. Kwa hiyo hapa katikati kuna siku nikamatwa nikapelekwa kituoni. Alafu na askari akanifuata akaniambia, bwana kuna mtu anaitwa, akataja jina langu mimi. Namtaka huyu mtu ameniibia. Huyo polisi nilimwibia duka lake, niliiba duka lake lote. Namtaka huyu mtu Ukimwona kaletwa hapa nitajie, mimi nitakusaidia, utatoka bure. Kaambia poa. Huyo mtu anamwambia ndio mimi ambaye nilimwibia duka lake. Kaambia poa. Mimi siku nikaja nikatolewa na yule mwanamke wangu huyo. Sababu nilikamatwa sina chochote. Unaona bana. Nikatolewa na hela nilikuwa na mimi nilikuwa naweka sana. Mimi nianza kuweka hela benki kipindi hicho naiba. Kuna benki ilikuwa inaitwa hii NMB, ilikuwa inaitwaje? NBC si ano. Ilikuwa inaitwaje? Hii NMB hii. Lakini ilikuwa inaitwa NMB, ilikuwa inaitwaje? Na jina lake ilikuwa inaitwa hii. Hii, unaona bwana. Kweli. Demu wangu akaja kwa mtoto. Sasa nani wale askari wale wakawa wanatafuta watu pamoja na mimi hapa. Lakini yule mdogo wangu yule anatafutwa. Yaani na noma, yani anatafutwa kichizi, yani noma. Tukienda maskani tukikaa hivi, watu wote maskani wanaondoka, wanatuacha peke yetu. Maana tukikamatwa nao hawa tutauliwa na jela, akaukenda jela utoki. Ila bahati nzuri sisi tukiondoka huku ndo wanakuja. Polisi ndo wanakuja. Wao wakirudi polisi wanakuja, wanakamatwa wao. Walikuwepo hapa sasa hivi, nyinyi mnajua walipo, wanatandikwa, wanatiwa huko. Kwa hiyo hivyo. Sasa siku hiyo tarehe 12, yule mshikaji yule. Sisi bibi zetu kule Makorora Gatundu, Makorora Gatundu, Kombezi, bibi zetu tu pamoja na babu zetu waliozaa baba zetu walikuwa wanakaa huyu Gatundu, huyu Makorora, huyu Kombezi, bibi wale. Lakini kila bibi ana watoto wake, lakini shangazi, kina baba mdogo, hivyo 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 hivyo. Kwa hiyo familia tupo familia kubwa tu mno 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 mno. Si kama tukifanya sherehe kumuita mtu basi tu ni labda ni hayo utamaduni tu, lakini tunaweza kufanya sherehe si wenyewe tukajaza ukumbi kila kitu. Mimi shangazi yangu ambaye hajazaa na watoto 9 ambaye hajazaa, lakini zaidi hapo 12, 13. Umeona bana? Kweli. Yule mdogo wangu yule akanifuata mimi pale kwa yule demu wangu. Baada jana kusikia sisi tuna hela akanifuata. Bwana sikiliza mshikaji wangu. Mimi sina kitu na rosto. Kwa kama vipi wenzetu ukanipela tu. Tuenze tukamniunga tu, nikamwambia mimi hapa hela sina, hela zipo kule baba 14 kwa yule nani yule tajiri yule. Sababu mimi nilivyo hata ukinifanyia kosa mimi sikuchukii wala nini, mimi naendelea tu kuishi na wewe, utajua wewe mwenyewe. Umeona baba. Kwa hiyo yule ndugu yangu alikuwa ananionyesha ananipenda hivyo, mimi sina kinyongo. Nikamwambia hela ziko kule, twende. Nikamwambia sikiliza, wewe unatafutwa, afu leo sikukuu, polisi wengi wapo mtaani bwana, twende bwana. Ah, okay. Na basikeli yake na mimi na basikeli yangu. Mpaka tumetoka kule Mabovu kwa demu wangu kipindi hiyo kabla sijamoa, mpaka Kombezi kwa bibi. Tukasalimia pale bibi, siku nyingi sijaona nyua shenzi, sijui pale nenda pale rudi, ye oh hivyo hivyo hivyo. Amna ndapi sasa hizi? Ataenda mjini. Hayo basi pale tukacheka cheka nao pale, tukatoka tukaenda Makorora kwa bibi. Bibi ale siku nyingi hivyo hivyo. Tumefika kule kwa bibi kule Makorora pale kwa Mwakilomba mtaa ule, ukimaliza barabara ya kwenda Tamta ile. Akamwambia hivi, wewe baki hapa kwa sababu mimi nikivuka barabara pale ndo naanza barabara za namba kule mjini kule. Naenda kuchukua hela nanunua unga narudi nakupitia hapa kwa bibi tuende zetu. Ah, hamna bwana, twende wote. Ngoja kwanza nioge. Akaingia akaoga pale kwa bibi nini fresh. Tukatoka. Tukavuka barabara. Tukaingia kwenye mchochoro katika barabara 21, 21 tukatokea barabara 20. Tuko barabara 20 pale tunaongea na Pusha, tunapiga piga story. Mara akapita askari mmoja kavaa kiraia. Lakini wao wanamjua kama yule askari, mimi simjui. Yule ndugu yangu akamfuata yule askari, akamkamata. Bwana amemchoma visu kama sijui vingapi. Kuma zenu nyinyi mkitukamata nyinyi mnatuuaga, nyinyi mnatupiga sana na nyinyi lazima tuwaadhibu. Kamtandika yule askari wa watu. Kamoja pale yule jamaa chapa chapa. Askari kaondoka. Mimi nikapanda basikeli. Naenda kule barabara 14, hiyo barabara 20 hapo. Naondoka na basikeli, namwambia nisubiri pale pale barabara 20. Naondoka na basikeli. Nafika mbele kwenye kona nakunja pale barabara 20 pale kuna msikiti fulani, msikiti wa nani wale? Msikiti wa nani hawa? Shia, msikiti wa Shia.
Barabara 20 karibu na mpakani guest, karibu na barabara 21. Nakunja pale kwenye kona nakutana na mshikaji mmoja katika wale watu wasweka tunataka kuiba nao kule, naye marehemu. Nakutana naye ana baiskeli. Akasimama, akanisimamisha. Tunaanza kuongea, yule ndugu yangu akanipita na baiskeli. Fyu, mimi natangulia. Yule mshikaji ananiambiaje, yule anaenda wapi? Anambia tuenda barabara 14. Ananiambiaje, mimi nimetokea barabara 18, nimeona kuna maaskari wanne wapo pale wako na baiskeli. Alafu katika maaskari yao kuna askari mmoja alikuwa anaitwa Yasini. Huyu askari alikuwa ni nuksi huyo. Bwana, hey, jamaa alikuwa nuksi. Akikufuata fuata atakufuata fuata mpaka akupate. Unaona bwana, kweli. Kwa hiyo nikamwambia yeye ndio hivyo, basi mimi ngoja niende. Sio bwana. Mimi na baiskeli, yeye na baiskeli. Kumbe yeye alipofika barabara 16, zile barabara za Tanga kuna nyingine imeenda hivi, alafu kuna hizi za hivi ndio zinasomeka. Kwa hiyo yuko kwenye hii ya kunyosha hii. Kwa hivyo fika kwenye barabara 16 hilo. Yeye ndio ananyosha anatafuta barabara 14. Kumbe askari walikuwa kama pale, wakamuona kwa na baskeli vyu. Wakamuungia. Mimi wakati nilikuwa barabara 20. Wakamuungia. Kavuka 15, kafika barabara 14 kakunja. Unaona bwana. Alipokunja nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, kama ya saba hivi. Ndio kwa yule tajiri yetu pale. Alipofika kwenye ile nyumba ilipokuwa tajiri yetu, maana si barabarani. Barazani hapa kuna makochi ya simenti hayo, afu ndio kuna frame ya duka. Kwa hiyo akaja na basikeli akaja akaingia nayo kama chochoroni huko. Kwa hiyo akasema hapa nyuma. Akugeuka nyuma kuangalia, akaona wale askari wanakunja kona nao wanakwenda. Mimi wakati niko barabara 16, wale askari ndio wanakunja barabara 14. Unaona bwana. Kumbe yeye alivyoona akaenda uani. Akaipaki basikeli akasimama uani. Kumbe wale askari wamemuona. Na walipofika pale cha basikeli yule kimbele mbele akamfuata yeye uani kule. Fuata uani kule. Yule bwana alikuwa na kisu. Yule mdogo wangu alikuwa na kisu. Juu msumeno, chini kisu. Akumlemba yule askari. Yaani Amadi huyu hapa akakitoa akampa. Akakimbilia ukumbini. Ukumbini akatokea mlango wa barazani, akavuka barabara. Kuvuka barabara wale askari wengine wanamkimbiza. Nyumba ya mbele yake inatazamana na hii ya duka. Kuna ile mlango ule wa pembeni ule wa kuendea uani, sio? Akafungua ule mlango afu akaufunga. Akashika ukuta ili arukie nyumba hii ya huko. Sasa mimi nafika barabara 14, yani kabla sijakunja kuja hivi, kuna mshikaji mmoja ananiambia hivi, "Oya, ndugu yako katolewa baruti na maskari. Kavuka kaingia pale." Kwa vile unamjua yule jamaa alikuwa ni hodari sana kuruka ukuta. Yaani anaweza kuruka ukuta, nyumba si zimejipanga hivi. Akaruka ukuta hapa akaenda akatokea kule gorofani kule nyumba ile kule. Yaani ukuta baada ya ukuta, ukuta baada ya ukuta, anaenda kutokea kule. Kwa nikajua huyu kama kaingia hapa, mimi nikamkunjia kwa barabara 13. Nikajua nitamkuta kwa nyuma huko, nimweke kwenye baiskeli tutembee. Afika barabara 13 simuone. Kwa hiyo nikawa nalanda. Maana nikaona kuna magari fulani ya polisi yaliletwa, kulikuwa na Volkswagen zilikuwa zinaitwa Transport. Alafu kulikuwa na nyingine ndogo zilikuwa zinaitwa Passat. Volkswagen Passat. Nikaona Passat imepita fiu na taa juu. Kumbe inakuja pale pale. Kumbe yule bwana aliporuka, alipoingia pale, aliposhika ukuta ule, yule askari akawa kishafika. Kwa hiyo yeye kashashika juu pale, wakati anataka kuchange mkono, mkono mwingine ashike kule, yule askari akamshika mguu akamvuta. Wakati huo huyu mkono mmoja kishaachia, anataka ashike mkono. Kwa hivyo mvuta yule, akaja huyo yule bwana mdogo akaja huyo akapiga kichwa kwenye floor, akapiga nyuma akazimika. Wao wale maaskari, kwa sababu walikuwa maaskari wengi wa Kitanga walikuwa wachawi wachawi. Unaona bwana. Na sisi vile vile tuko na babu zetu ambao walikuwa wanatufanyaga. Kwa hiyo wakajua yule anayayusha kama vile kazimia, kumbe hajazimia, anataka waache. Kwa hiyo kifanya haraka upesi, wakamchukua akafungua buti, wakamtia kwenye buti la gari la nani la polisi.
Ikapigwa reverse wakatembea naye polisi. Huyo jamaa alikuwa anaitwa Mohamed Jumbe Kachupi. Hilo jina Tanga limelidi hilo, hamna. Mchukua kana naye hadi kituoni. Kuna naye hadi kituoni bwana. Lock up ya kwanza watu wote wakatolewa akaingizwa yeye. Watu wale kwenye lock up wakatupwa sehemu nyingine. Ikawa sasa kuna maaskari walikuwa wanamsikia tu hawamjui. Ila kuna maaskari walikuwa wanamjua. Maana wako maaskari wengine walikuwa wanafanyaga nao issue. Wengine walikuwa wanamjua, wengine hawamjui. Lakini huyo jamaa jina lake lilikuwa kama dhahabu. Jina maarufu Kachupi, jina lake Mohamed Jumbe. Lakini jina maarufu alikuwa anamuita Kachupi, alikuwa anapenda kuvaa mapensi pensi ndogo ndogo hivi. Lakini yeye mwenyewe ni kachumpa kaenda juu, sauti kubwa. Kwa akivaa kipensi kidogo kidogo, alikuwa anapenda sana kuvaa pensi. Na akivaa kama ni ndefu lazima ataikunja. Kwa akawa anamuita Kachupi. Kwa fika kituoni pale kila mtu, wewe bwana Kachupi kakamatwa, Kachupi kakamatwa, Kachupi kakamatwa, Kachupi. Askari wanakuja mle, wanaingia, wanampiga, wanamfanyaje, mimi sasa nimerudi nimechoka na baiskeli, nimefika na baa 20 pale. Naona shangazi zangu walikuwa watatu, wale mmoja alishakufa. Watatu. Vipi baba? Nikamwambia bwana nani kakamatwa dogo pale. Ila mamake yeye Kachupi alikuwa hapo nyuma, anakaa hapo, alikuja hapa Manzese, ana nyumba yake hapa Manzese uzuri hapa karibu na daraja lile na kwenda Sinza pale. Kwa alikuwa ipo huku na mume wake na baadhi ya watoto. Unaona bwana. Kwa shangazi zangu wengine hao ambao yeye mama zake wakubwa. Bwana bibi nikawaelezea, na katika shangazi zangu wale mmoja ambaye ni marehemu, mume wake alikuwa anaitwa John Job, alikuwa mwandishi wa habari wa Uhuru na Mzalendo. Unaona bwana. Ikabidi wale tia hadi polisi. Fika polisi kule wakakataliwa kumuona. Kurudi wakamfuata baba yule alomuoa shangazi, mwandishi wa habari yule mkubwa tu, akaenda kule, kwenda kule akakuta yule jamaa amempiga sana. Ikabidi akaleta na complain, bwana huyu kama ni mtuhumiwa, kama ni mhalifu apelekwe mahakamani, lakini staili ya kusema umpige sio kweli, mambo hayo hayawezekani. Unaona bwana. Complain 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 jioni. Umeona? Usiku mimi na yule mtoto wa Kiarabu yule tukaenda tukaiba sehemu hapa. Zamani palikuwa panaitwa Tani Hall, barabara 21, unapajua? 20 bana. Kwa mtaa wa nyuma tukaenda tukaiba pale. Kuiba tumeenda barabara 19 kununua unga. Vile vitu tumeshaenda kuuza, tumeenda kununua unga. Tunarudi tunafika barabara 18 kama saa 1 hivi. Maana Mbuyuni, kutoka 18 Mbuyuni kuja barabara 20 sasa. Kulikuwa na duka mkono wa kushoto. Kuna Mchaga mmoja alikuwa anafunguaga duka asubuhi, alafu anaenda nje. Anasimama nje kama kule duka analiacha huko. Tulikuwa kila siku tunamfanyiaga timing, siku tukamkuta kwa. Mimi nikajump kule kwa nyuma, mwenzangu akawa yuko mbele huko. Anamwangalia ili anipe mimi. Mimi nikazama dukani. Kazama dukani. Yule jamaa nimekuta hela ameweka juu hapa kwenye meza. Kwenye drawer nimevuta hamna kitu, kuna machenji tu. Lakini noti zote ameweka hapa juu, ameweka kwenye bahasha. Hela za yani kwamba akitoka kule kupiga mswaki sijui kuo akaoge achukue zile hela akanunue. Nikachukua zile hela zenyewe zote nikatokea kule nyuma, nikaja huko nikamfuata mwanangu tukatembea. Nikamwambia sikiliza mwanangu. Yule ndugu yangu yule mama yake ndio fighter. Mama yake ndio complainer mzuri. Mama yake yuko Dar es Salaam. Bila yule washangazi zangu wengine hawa mambo ya polisi polisi hawayawezi. Kwa mimi naenda Dar es Salaam. Nampata shangazi nije naye huko. Ananiambia poa. Ni kweli nikaja nikala gari basi. Chapo haraka kipindi hiyo stendi pale baba 11. Hajahamishwa Kange. Nikala basi. Nikashuka pale. Nimeshuka Manzese pale. Daraja lijajengwa bado miaka hiyo lile daraja pale. Nimeshuka pale sasa kama saa 8 hivi. Saa 8 mchana.
Shuka pale nikaja hadi nyumbani. Kwa nyumbani nikamkuta sister. Kwa mdogo wangu kutoka huko kuzaliwa kuna sister wetu anamfuatia ambaye sasa hivi yuko wapi huko Moroko. Moroko huko Moroko. Afrika Kaskazini huko. Yupo huko. Nikamkuta. Vipi? Akaniambia bwana, taarifa huko zimekuja. Kwa hiyo mama kaenda Upanga kwa nani? Kwa kina baba mdogo kule kwenda kutungamana kuhusiana na ujamaa, tumeambiwa yuko wapi? Yuko polisi. Kwa hiyo bado hajarudi. Basi akapika ugali, huyo mtu wa shangazi yangu anaitwa Amina. Bwana. Afu yani kina bibi walikuwa wanataka mimi nimuoe. Unaona bwana. Kwa hiyo wenyewe tukikutana tutakuwa story tu nyingi zaidi kama yani za kupitiliza. Kwa hiyo akaniambiaje? Lakini we maana kama wiki kama mwezi hivi tulikuja huko Dar es Salaam huko, baada kwa timu limetimka, watu wamepigwa risasi nini, tulikimbia kule. Tukaja huku. Nikamwambia je, wewe baki huku. Sababu mimi huku natafuta, mimi ngoja nirudi kule. Yeye mimi nilipoondoka kwenda kule, yeye akukaa naye akanifuata mimi kule, ndo hajakata wiki hiyo anauliwa. Akaniambiaje? Yule dada sana ananiambiaje? Siku ile ulimwambia abaki huko, angebaki huko wala asingetokea. Ndio hivyo ishakuwa hivyo. Basi mimi nimekula msosi nimelala, nimepumzika kwenye mkeka. Nimeamka kama saa 1 nasikia vilio tu. Kaja nikamwambia vipi, nyumba nzima watu wanalia. Bwana Mohamed kafa. Mohamed kafa? Poa, haina noma.
Wamemuua kule je polisi.
Polisi ilivyokuwa yani, baada ya baba kwenda complain kule, ikabidi yule mtu apelekwe wapi? Hospitali ya Bombo. Hospitali ya Bombo wakapewa jukumu nani? Madaktari, yule wamuue, kwa sababu kashasumbua sana pale mjini. Kwa hiyo akisema polisi, huyu mkimtibu akipona akitoka, asije mtu kutushtakia, sijui kaibiwa, sijui kakabwa, sijui kafanywaje. Wao kama wao walikuwa wanaamini yule mtu labda kashaua watu hata lori zima, wao wanavyoamini, lakini kumbe sio. Yule jamaa tu nyota yake ilikuwa inawaka vibaya, yani kusemwa vibaya. Kwa wizi ilikuwa mwizi, kwa siku kuvunja maduka matatu manne alikuwa kawaida yetu, lakini kuua sio kweli. Umeona basi akakabidhiwa madaktari wa muue. Sasa kuna dada mmoja alikuwa nesi kwenye hiyo wodi ambayo aliletwa, alilazwa yule. Yule dada ndo alipewa sindano ambayo ya sumu amchome yule amuue. Yule dada alikuwa ni basha yake yule. Sijui unanielewa? Alikuwa ni basha yake yule. Na mimi kwa kujua yule dada alikuwa anakaa kule tu, kwa tunakaa kule Sweka kule. Dada mzuri tu alikuwa. Yeye alikataa ile kazi kwamba hii sindano kamchome yule. Unajua madaktari wanashirikiana, wanaambiana, wanajua wenyewe, wana mambo yao. Kwa hiyo alikataa baada ya kupewa ile siri, bwana hivi na hivi na hivi, alikataa. Kwa hiyo mtu mwingine ndio aenda kufanya ile kazi. Yule dada ndio kuja kunihadisia mimi siku hizo nilipofika. Dada mmoja naye kashakufa na vile kweli bwana. Asubuhi kulivyokucha mimi na hela nikamchukua shangazi, baba, yani mume wake, wadogo zangu sijui watatu sijui wanne, mimi mwenyewe nikalipa basi, au bwana, kwa gari basi, tumeondoka hapa saa 12 na double coaster. Kweli wale ndugu zetu wa Upanga wale nao tukakutana nao. Kwa hiyo gari zima ile abiria alikuwa sio ndugu yetu, alikuwa kama watatu, lakini wote tulikuwa ndugu kweli. Ti mpaka Tanga tumeshuka pale Ngamiani, barabara 11 na 12 tumeshuka pale. Baada kuchukua taxi, unaenda wapi? Unaenda kwenye msiba. Msiba wa nani? Kachupi. Yani hamna mtu ambaye amjui Kachupi. Msiba wake uko barabara 16. 16 kuna nyumba moja ilikuwa inaitwa Heaven Bar. 16 kwa Taifa Road. Nyumba ya kona ambayo ni bar ya pili. Kwa hiyo kutoka barabara 11 hadi 16 si kama hapa na kwenye mnazi pale. Watu wakaingia kwenye taxi. Mimi nikakataa. Nikamwambia nyewe nendeni. Mimi nakuja.
Kweli wale wakaingia kwenye taxi na shangazi na msibani taxi nashuka, mimi nakuja sasa. Nakumbuka nilikuwa nimevaa jinzi la blue, nilikuwa nimevaa fulana nyeupe na shati la jinzi, lakini ile jinzi shati lake kama jinzi kama la kupauka hivi. Hapo nimevaa kepu na raba. Nilikuwa na cheni ya dhahabu kama gramu 30 hivi nimevaa. Na kuja ile kepu nimeishusha hivi. Na mawazo kama milioni. Natokeza Taifa Road na kunja sasa nitoke ndio niende pale kwenye msiba. Yeye nanyanyua macho hivi. Bwana, unaona ile simtengi kule. Kuna watu kama kutoka hapa hadi kule. Watu kibao. Alafu maajabu, wale watu wote kwa wakati mmoja wamegeuka wote kuniangalia mimi.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.